Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini.
Yes, Bongo Moto Moto TV tunakuletea siku ya mwanamke duniani. Karibu. Nipo na mwakilishi wa St. Francis, atajitambulisha kwa majina na atatuambia amechukuliaje siku hii ya leo ya mwanamke duniani. Habari yako dada?
Salama, nimeitwa Dr. Jacqueline Liseki. Mimi ni mmoja kati ya wamama wanaotoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Mtakatifu Francisco hapa Ifakara. Tumekuja kuungana na wamama wenzetu hapa Ifakara, lakini pia sisi kama wadau wa afya tumekuja na timu yetu ya wanawake mstari wa mbele katika kuboresha afya ya jamii yetu, lakini tukiwa na maana kwamba tunaisaidia jamii kwa kuboresha afya.
Ndio.
Hivyo sisi kama kina mama tulijitolea na jamii inayotuzunguka tuweze kuwasaidia wananchi wa Ifakara kata zote kwa kutoa bima za afya zilizoboreshwa kufikia bima 500. Tutawasaidia wananchi 500 kupata bima za afya zilizoboreshwa.
Sawa. Lakini unawaambiaje wa mama ambao hawajahudhuria siku ya leo?
Kwa kweli wamekosa mengi, tumeelezwa mengi, lakini pia tuna wajasiriamali, tumejifunza, tumeongeza wigo pia kwa sekta mbalimbali zilizotuzunguka.
Lakini inaonekana kampeni hii imekuwa ina kick zaidi mjini, ina kick zaidi mjini. Sijajua kwa upande wa vijijini wanaferi wapi. Hiyo kwa maoni yako wewe, watu wa vijijini unafikiri wanaferi wapi? Yaani inakuwa kama iko very popular mjini, lakini vijijini inakuwa kama haina mwamko kiasi hicho.
Sina uhakika kama vijijini hawana mwamko, lakini hii ni Ifakara mji, kwa hiyo labda tuulize na vijijini, lakini maadhimisho haijalishi huko mjini ama huko kijijini. Wewe ni mwanamke na hii ni siku yetu, kwa hiyo haijalishi uko wapi, ili mradi utapata huduma kama mwanamke.
Shukrani.
Asante sana.
Haya yalikuwa ni maneno yake mwakilishi wa St. Francis. Nashukuru. Hii ni Bongo Moto Moto Online TV, ishi nayo. Nakutana na dada hapa, ataweza kutuambia anaitwa nani na amepokeaje siku hii ya leo. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa majina anakuita nani?
Catherine.
Catherine, umeipokeaje siku ya leo mwanamke duniani?
Kwa furaha.
Mama mzazi, heshima yako.
Marhaba, ujambo?
Mimi sijambo. Unakuita nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Oresta Edmund Fusi.
Lakini umeipokeaje siku ya leo mwanamke? Wewe ukiwa kama mwanamke mama shupavu, nadhani wewe utakuwa ni mzazi, unaweza kawa ni mama yangu, lakini umeipokeaje siku ya leo?
Nimeipokea kwa furaha sana kwa sababu ndio siku yetu, siku ya pekee. Kwa kweli ni furaha kwetu.
Wanawake mnakutana na changamoto nyingi sana katika maisha. Lakini wewe kama mwanamke unatakiwa uwe shupavu. Unawaambiaje wanawake wenzio?
Ushauri wangu kwao ni kwamba waamke, tuamke wanawake, tujitume, tufanye kazi. Yaani tusiogope chochote. Kwa sababu sasa hivi hakuna kuogopa, yani sasa hivi ni kuamka kufanya kazi, ni 50 kwa 50 na wanaume.
Lakini unawaambiaje wanawake ambao hawataki kujishughulisha?
Waache mambo yao. Yaani hayo mambo ni ya zamani. Maisha sasa hivi ni kujishughulisha, maisha sasa hivi ni kuhangaika. Sisi ndio walezi wa watoto, sisi ndio kila kitu, sisi ndio walezi hata wenyewe wa baba tunawaleeni. Kwa hiyo waamke wafanye kazi, wasiogope chochote, waamke, yani kiujumla tu kwamba wamama tushikamane, tufanye kazi.
Haya yalikuwa ni maneno yake, lakini wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume lazima mwanamke yupo nyuma, kwenye mafanikio ya mwanaume lazima mwanamke yupo nyuma. Lakini mimi sitowatenga. Nakutana na dada hapa, amevaa ushungi, amevaa vizuri, amependeza. Atajitambulisha kwa majina na atatuambia anafanya nini hapa na amechukua siku ya leo. Dada, habari yako?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Unakutana nani kwa majina?
Neema Fadhili Mbureti.
Neema Fadhili. Neema Fadhili, umeipokeaje siku ya leo mwanamke duniani?
Nimeipokea vizuri, nimefurahia. Mimi kama mwanamke yani nimeenjoy.
Dada, habari yako?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Wanakuta nani kwa majina?
Beatrice Manuel.
Beatrice.
Yeah.
Beatrice Manuel, leo umekuja hapa kwenye siku ya mwanamke duniani kusherekea. Unawaambiaje wamama ambao hawajaja hapa na unawaambiaje wamama ambao hawapendi kujituma?
Kikweli ni kwamba wanapokosa kuja maeneo kama haya wanakosa vitu vingi. Kama wanawake tunafundishwa vitu vingi hapa, kuna mambo mengi tunayapata. So kwa mama ambao hawahudhurii katika hii issue wanakosa vitu vingi kwa kweli. Kwa hiyo ningewashauri nao wapate elimu hiyo ya kuhudhuria katika mambo kama haya.
Haya yalikuwa ni maneno yake na ni baadhi ya maoni ya wanawake ambao wamehudhuria hapa. Oi.
Bongo Moto Moto Online TV tukiendelea kukupa baadhi ya maoni kutoka kwa wamama wa nyumbani. Tunaona wamama wanaendelea shughuli zao za kawaida, wengine wanalelea watoto, wengine wananyonyesha watoto, wengine wanaendelea kusukana pale, lakini tutachukua maoni kutoka kwa wamama hawa kuelekea siku hii ya leo na wameipokeaje siku hii ya leo. Mama, habari za jioni.
Safi za saizi.
Salama. Kwa majina unakuta nani?
Naitwa Nasla Hamisi Timandembo.
Wewe ukiwa kama ni mwanamke hodari, nadhani ni mwanamke hodari, ni mwanamke shupavu, unachukuliaje siku hii ya leo ya mwanamke duniani?
Najisikia tu vizuri siku ya mwanamke, yani nina uhuru fulani wa kufurahia.
Lakini unawaambiaje wanaume ambao wanaopenda kukandamiza wanawake?
Yani si vizuri. Tabia hizo sio vizuri za kukandamiza wanawake. Kama mwanamke anataka kufanya kitu, unaweza kumwezesha ikiwa kama we mwanamume. Unaweza kumwezesha na mwanamke akafanya vitu ambavyo vya maana.
Kwa maana wanawake pia mnaweza.
Tunaweza, ndio.
Haya, nashukuru. Lakini naona mama hapa anasuka, mama hapa anasuka, shughuli zake za kawaida zinaendelea, wanasukana hapa na nitamuhoji maswali mawili matatu dada anayesukwa. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa majina unakuta nani?
Naitwa Theodora Mdigani.
Ikiwa kama leo siku mwanamke duniani, wewe ni mwanamke na unawaambiaje wanawake wenzio ambao hawapendi kujishughulisha?
Cha kwanza nawaambia wajishughulishe kwa sababu maisha saizi yamebadilika. Ukitegemea vya kupewa kwa maisha saizi hivyo havipo. Tunatakiwa tupambane.
Mnatakiwa tupambane. Haya ilikuwa ni maoni yake. Lakini nakutana na mama mzazi, atatuambia yeye majina yake ni nani na amechukuliaje siku ya leo ya mwanamke duniani. Mama, habari za jioni.
Salama.
Wanakuta nani?
Naitwa Veronica Kianga.
Veronica. Mama Veronica, siku hii ya leo ya wanawake duniani unaichukuliaje siku ya leo?
Kwa kweli mimi nimefurahi sana nikiwa kama mwanamke. Nashauri tu wanawake wenzangu wote tuwe na ushirikiano, kwa sababu mwanamke usikae kwa kubweteka. Ndio maana sisi tumeitwa wanawake, kwa hiyo tukae muda wote, yani tuwe tunafanya nini, tunajishughulisha, tusitegemee wanaume. Ndio.
Dada, habari yako?
Salama, habari ya kazi?
Habari za kazi ni salama, sijui wewe kazi ya kusuka.
Za kusuka ipo.
Huu ujuzi amekufundisha nani?
Ujuzi hajanifundisha mtu, alikuwa naona tu kwa watu wanavyosuka na mimi nikaangalia nikawa fundi na mimi.
Ukawa.
Mpaka sasa hivi ni fundi wa kusuka.
Lakini ukiwa kama mama una mtoto?
Na watoto wanne.
Sasa ukiwa kama mzazi ukiwa kama mama wa watoto wanne, unawaambiaje wanawake wenzio ambao hawapendi kujishughulisha?
Nachosema wajishughulishe, hamna mtu asiopenda, ila wanawake tukiwezeshwa tunaweza.
Wanawake mkiwezeshwa?
Hamna mtu asiopenda kujishughulisha kwa maisha ya sasa. Nachoomba wanaume tu wawe na msimamo na sisi, na sisi tuwe na msimamo zaidi yao.
Lakini wanaume wanaonekana wana wivu kwamba wakiwagea mtaji wanawake zao, mnaonekana mnaenda mlango wa kando, ndio maana wanashinda kuwapa mtaji.
Hamna haya mawazo tu ya mtu. Hamna mambo kama haya.
Hayo pia alikuwa ni maneno yake. Haya, nakutana na mama hapa naye pia ni msusi, lakini nadhani hii ni saluni ya mtaani. Nadhani ni saluni ya mtaani kwa maana naona pale kuna msusi hapa pia kuna msusi. Nadhani hao wakiwezeshwa hawa mama wataweza kufanya shughuli zao za saluni kwa maana wanasukiana barazani. Hizo ndio fursa zenyewe tunazozungumzia kwa kina mama, si ndio? Mama, habari za jioni.
Salama.
Wanakutana nani?
Janet Charles huyo.
Janet Charles, shughuli hiyo umeanza lini rasmi?
2014.
Mwaka gani? Ongeza sauti kidogo.
2014.
2014. Lakini toka 2014 mpaka hii leo umepata changamoto zipi mpaka kufikia hapa ulipo?
Changamoto ni nyingi.
Changamoto nyingi. Lakini ukiwa wewe kama mwanamke mwenye kipaji cha kusuka, kwa nini usukie hapa barazani? Kwa nini usimwambie mmeo, hata kuyo wako ukamwambia bwana naomba kidogo unifungulie hata kaframe kidogo niwe yani hiyo ofisi kuliko kukusukia hapa barazani?
Kipato kidogo ndio maana nasukia barazani.
Kipato kidogo. Kwa hiyo unawaambiaje watu ambao wanakutazama kupitia Bongo Moto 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 Online TV?
Nasema hivi kwamba kama kuna mtu anaweza kunisupport, anaweza kunisupport nikaendelea na ujuzi wangu wa kusuka.
Anataka supporter, anataka supporting, mtu ambaye anaona kipaji chake aendeleze kipaji chake cha kusuka. Huyu ni mama ambaye anasuka hapa na huyu ni mama ambaye anayesukwa. Inaonekana mama ana kipaji kikubwa na kipaji kizuri cha kusuka, lakini hajapata fursa ya kuwezeshwa. Hawa ni miongoni mwa wanawake ambao wana fursa au wanashindwa kuzitumia au wanakosa supporting moja au nyingine ili kuendeleza kipaji chao. Shukrani. Bongo Moto Moto Online TV ni yako. Kamatia hapo hapo, shikilia.
Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini.